Yake hapa. Nimesema kila mtu hakosi mapungufu yake hapa ulimwenguni. Mkamilifu ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, ndugu wa huyu baba, kwa sababu hili boma ni la familia na huyu baba ako na ndugu zake, na waomba tu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tukumbuliane hivi tulivyo, ili tumalize hii shughuli. Baba wa ndugu wa baba ambayo wako hapa, kama wako hapa karibu, tunawaomba waje hapa mbele na wake zao. Haya, Thomas uko wapi? Baba Thomas nakuhitaji hapa mbele. Baba Rama nakuomba hapa mbele. Haya, na dada Kabibi. Baba Thomas nakuita nini mwanao hapa mbele? Na Baba Rama na wale kina mama, mke wa Baba Thomas, mke wa Baba Rama, na muomba aje hapa mbele. Tumesema keki ni kiunganisho kinachokamilisha furaha ya moyo. Kila mmoja hakosi mapungufu yake hapa ulimwenguni. Naomba tu tushirikiane, tukamilisheni furaha ya mioyo yetu. Tunaweka msingi mpya. Hii ni keki, kila mmoja tuifurahie. Kwa hivyo wewe baba utalisha wale ndugu zako mwanzo, maanake hao ndio ulizaliwa nao. Ndio huyu mama naye akaja. Mama uliwakuta hapa, mama walikukuta wewe? Uliwakuta hapa, wao ndio wakakukaribisha. Haya, huyo baba atasema hawa basi ni ndugu zangu, na wewe ndugu zangu, huyu ni mke wangu, na hawa wake wenzake nao watasimama, haya sisi nasi tumeungana, na sisi tumekuwa jamii moja. Kwa hivyo baba atachukua hiyo keki, atampa ndugu yake. Hii nimesema nikamilishe furaha ya mioyo yetu. Tunapofanya hivi, hii ni kumbukumbu hata kwa jamii. Wale watoto na wajukuu zenu watasema, ah, kuna siku moja kina babu walishana keki. Tunaleta furaha. Tukubaliane vile tulivyo, hatukosi mapungufu kila mtu, lakini tukamilisheni furaha ya mioyo yetu kwa ajili ya vizazi vyetu huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tuna mapungufu yetu, lakini kile kizazi chetu wajajua huyu ni mtoto, ni mjukuu wa babu yangu, babangu mkubwa huyu, watoto watakuwa wanajuana. Kwa hivyo baba, nakuomba chukua hiyo keki hiyo, sahani, walishe hao ndugu zako. Tena hawa kina mama nao watalishana hao kwamba haya, mke mwenzangu, basi tuko wote hapa, hii ni familia. Haya, watalishana, atalisha ndugu zake huyo baba, halafu hao wa baba nao labda hata hawalishani, kila mtu atalisha mwenzake hapa. Baba Thomas, kila mtu atalisha mke wake hapa.
Kula keki,
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Zama na afunga ndoa reroha. Haya, maana chila mtu bebe na wapakwe, chila mtu bebe na wapakwe vivile. Mama njoo huku mbele, mbae kwa huyu baba hapa. Wako ni huyu hapa. Huyu wake ni huyu. Haya, njoo hapa kwa huyu baba hapa. Haya, tunakamilisha furaha ya mioyo yetu.
kula keki,
Kula, kula, kula tena tamu.
kula keki.
Haya, baba amelisha ndugu zake.
Murise bo, murise.
Mama wewe msaidie, beba hii sahani.
Manatomola, manatomola keki.
Haya, mkumbatie ndugu zako, kumbatianeni kama ule. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo. Haleluya!
Tomola, manatomola keki.
Utukufu kwa Bwana wetu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ndio upendo wa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona upendo wa kwanza. Mungu amebariki hii familia.
Manatomola, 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 manatomola keki.
Oh Yesu mtakatifu, bariki familia, amani yako tawale, upendo wako tawale. Tumekuona Mungu ukiwa Mungu mkubwa. Wewe ni Mungu wa unganisho, wewe ni Mungu wa matumaini, wewe ni Mungu unayeleta amani, Mungu unayeleta jamii pamoja. Wamekumbatiana, hiyo ni ishara ya upendo. Tumesema hakuna mtu ambaye hana mapungufu hapa ulimwenguni, kila mtu ana mapungufu yake, lakini tumebane tukumshukuru Mungu kwamba sisi hatuwezi tukakatana, sisi bado ni jamii. Tuendelee kukumbatiana, kumbatiana yule ndugu yake mwingine. Hiyo ni ishara ya upendo. Tunasema Mungu ameanzisha mwanzo mpya katika hii jamii. Haleluya! Mungu apewe utukufu.
Amen.
Hakuna kama wewe Bwana, wewe ni Mungu unayetawala. Haya, na ile wake nani, kila mtu wale wake wenza nao walishane, wale wake wenza. Wewe ulisha au mke mwenzako.
Usisahau soda. Usisahau soda.
Haleluya! Mungu apewe utukufu. Tumerudisha familia kwa jamii moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni upendo jamani.
Mungu wetu ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi katika amani inayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wameendelea kukumbatiana, hiyo ni ishara ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweka hapa ulimwenguni, imependeza mpaka mbele za Mungu. Haleluya. Haya, wale wakiweza nao naomba wakaribishane vile mlivyokuwa mkikaribishana hapa, ameoa huyo shemeji, twendeni kule tukapike. Watalishana pia wao, tunaleta hii jamii pamoja. Haleluya. Haya, mama, mmelisha wake wenzako? Mmewalisha? Haya, kama mmelishana, nataka nanyi mkumbatiane hapo. Haya, huko kina mama nanyi wakumbatiane huko. Hawa ni madada hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mke mwenzako huwa ni dadako. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni madada hawa. Wanasema jamaa, tuna hawa bumper to bumper, hawa ni waume zetu, sisi ndugu zetu. Hawa ni sehemu ya hiyo jamii. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Baba Thomas, chukua keki yako na umlishe mke wako kule. Mwambie mke wangu, hata kama tuna mapungufu yetu hapa ulimwenguni, tumepitia changamoto, lakini leo basi nakuonyesha kama bado nakupenda mke wangu, hata vile ulivyo na mapungufu yako nakukubali hivyo. Kila mmoja achukue hiyo keki alishe mke wake hapa. Haya, hiyo ni jamii. Bwana Yesu asifiwe. Tumeunganisha hii jamii kwamba kila mmoja atalisha mke wake keki.
Songa hapa kidogo. Songa mbele mama kidogo.
Ache
Haya.
vinaona kwa kuona. Haya, njere njere beacheko.
Mama naona leo bora kuwa.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Hapo hapo na chukua mlishe tumalizane.
Haya, wamelishana keki, wamekumbatiana. Mungu amekubali, imekuwa jamii moja. Bwana Yesu asifiwe.
Mami songa mbele kidogo. Songa tena mbele. Songa tena mbele. Songa mbele.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaenda kwa mpango hapa. Haya, wale wake wenza wakae pamoja hapo, na wale ndugu nao wakae pamoja kule.
Haya.
Haya, tunaona hiyo format sasa iko sawa. Sasa wamelishana keki, wamekumbatiana sawa. Tulikuwa tunasema ya kwamba kwa sababu ni ibada ya shukurani, sote tuende katika imani moja. Hiyo ni kwa ajili ya kizazi chenu huko nyuma, wajukuu na wajukuu wenu huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tumeunganisha hii jamii kupitia ile keki, maana ile keki ni mchanganyiko wa vitu vingi. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, ukiwa na mdogo wako wewe, hata akipigwa huko barabarani, hutaki kuuliza sababu wewe. Nani amepiga ndugu yangu? Kuna ule upendo ule wa kwanza, lakini jinsi mnavyokuwa kunakuwa na mipaka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mtu anakuwa na uelevu wake na hekima yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inapendeza hata kama ni siku moja kama hivi, tunaregeana ule upendo wetu wa kwanza ambao ulikuwa ndugu yako ni mchokozi, lakini hutaki kujua nani amepiga ndugu yangu, unapambana na yeye tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tunakuwa kila mtu anaenda kivyake, kuna kwenda nafasi ya kwamba tunakuwa na mipaka, si ndio? Lakini kuna ule upendo wa udugu, ule wa mwanzo wa utotoni, ule haufutiki ule. Maanake ukiwa mtu mzima una watoto wako na mke wako na mambo yako, lakini kuna ule wa kwanza ule huwezi ukasahau, hata kama niliwahi. Nakumbuka walituambia akapiga, nilimrarua huyo, maanake alikuwa ni ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo inapendeza mbele za Mungu. Haya, chukueni hizo soda mkunywe, hicho kipindi cha familia cha jamii tuwe tumemaliza, tunaendelea mbele. Haya, kila mtu achukue soda yake na mke wake hapo. Kila mtu achukue soda yake na mke wake hapo wakule. Haya, tumewakaribisha. Haya baba, nawe chukua yako na mke wako hapo. Maanake ukila chakula wewe lazima ukunywe na maji. Nimesema keki ni nini leo? Kiunganisho kinachokamilisha furaha ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tungekuwa harusini ningesema mambo mengine hapa, lakini tunasema leo ni kiunganisho kinachokamilisha furaha ya moyo. Haya, hawa wakiendelea, wale watoto wa hii hafla na waomba wakuje hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto wa huyu baba hapa na huyu mama wako mahali popote waliko, waje hapa mbele, wale watoto wote.
Twendeni pale tukakae, twendeni pale tukakae. Nawakuletea keki hapo, twendeni tukakae.
Nawaomba wale watoto wakuje hapa mbele wote.
Tufanye wangu wangu.
Twendeni pande hii, pita pande hii, pita pande hii. Twendeni kule.
Muda haupo nasi, tutaenda tu kwa haraka haraka.
Mwenye simu hakikisha anaenda chini. Hatutaki wala tena pale zinafanyika hapo.
Haya,
Unanielewa ama nimeongea Kizungu? Ni anajua ana simu.
Chini wale uangalie yako sawa.
Haya, wale wengine tumemaliza hiyo shughuli, tunaweza kuwa huru sasa. Sasa wale watoto wa huyu baba, najua katika utoto, katika vile unavyokuwa, kuna vitu vingi unafanya ambavyo hata baba havimpendezi.
Ndaniko wewe baba, ndaniko huko.
Kuna vile baba anaweza kusema na vile baba anamezea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule ukoma huyu ni baba hautoki, ule ubaba na utoto hautoki. Kwa hivyo kama kuna kitu chochote kilifanyika hapo katikati, ukamkosa babako, baba akakukwaza, sasa ni babako utamwambiaje nini? Amenikosea lakini sijui utamwambia vipi. Tunakamilisha furaha ya moyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunarudisha upendo wa jamii. Baba na mama wazalisha wale watoto wao, ile ni kwa ajili ya msamaha. Hakuna mtu ambaye hakosei mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna jambo lilifanya baba anajua na baba hajui, lakini wewe mwenyewe lazima unajua. Kwa hivyo kwa yule msamaha wa watoto na jamii, hiyo iko, lazima iko. Hakuna jamii ambayo hawakosani hapa. Hata kama ni mke wako unampenda vipi, lazima tunakosana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtoto wako ni mzao kipekee, tena atakukwaza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama uliyavumilia sana na yavumilia, lakini ni mzazi angwe kati mnasemaje huko Wagirama? Kwetu tunasema kwamba haya mtu mzima ni fura kuku tunazuia uchafu wote, tunasafisha vipi roho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hii ni jamii, tunakamilisha furaha ya moyo.
Tuangalie kidogo kwanza.
Haya, hiyo ni picha ya jamii, tumekamilisha furaha ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Uchivyala mwana umuche nikula na heza kula mbele baba na mutetawe upate ati kuruwetawe uchivyala mwana wa chilume ambaye pata mukaza mwana we
Amekasirika nyote.
Wewe cheka ya baba.
mukaza mwana we ni mwana usi mwanao ye mwana muteza ni mwana usi mwanao. Haya chikala hana muteza wa jamii ha na muvoyaze ambere maana yeye ni mwana wa familia naye.
Mama,
Haya, nimesema kwamba ukiwa na mtoto wa kike wewe utapata mtoto mwingine wa pili ambaye ni mkwe wako, na wewe ukiwa na mtoto wa kiume utapata mkaza mwana, pia wewe ni mtoto wake. Kwa hivyo katika hii jamii, mkwe wa huyu baba pia huyo ni jamii huyu, maana yake ni mtoto wa huyu baba naye pia. Mahali popote aliko huyo baba, huyo mkwe, namuomba aje hapa mbele, mkwe wa huyu baba hapa. Nimesema wewe ukiwa na mtoto wa kiume, mkaza mwanao ni mwanao. Chikala una mkaza mwanao kuna basi mwana wao kutana meno geye. Hiyo roho bele roho ishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkaza mwanao taba nani? Ni mwanao. Mtoto naye taba nani? Ni mwanao. Kwa hivyo mkwe naye pia ni mtoto wako wewe baba. Kwa hivyo hii ni kama jamii moja hii. Tunakukamilisha hapa katika hii jamii rasmi. Shemegi, karibu katika hii jamii, tumekamilisha furaha ya moyo kufuta hii keki. Kwa hivyo mtalisha na hiyo keki hapo.
Bana kidogo tu.
Haya.
Tuangalie mbele.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Dada yetu na shemegi yangu mko hapa. Dada yetu na shemegi yangu mko hapa. Tunasema leo tunakamilisha furaha ya jamii. Wewe Mungu amekupa huyo alikuwa na sababu. Na wewe Mungu amekupa huyo alikuwa na sababu. Tumekamilisha furaha ya moyo hapa leo. Shemegi, na kuomba shemegi, leo basi hii leo basi tunafanya mambo hapa. Chukua hiyo keki dada, mkaribishe mumeo katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Dada yetu anakaribisha shemegi katika hii jamii, ajisikie yuko nyumbani, yeye ni mmoja wa familia. Kwa hivyo, kwa sababu shemegi yuko hapa kwetu, wewe dada utakaribisha huyo mumeo hapa katika jamii. Haya, tunamkaribisha shemegi. Haleluya! Kama unamuona shemegi mwefu, mwambie hai shemegi, karibu katika jamii. Haya, jisikie nyumbani, tuko nyumbani hapa. Haya, tunakamilisha furaha ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Jisikie huru, umekuja hapa baba, uko nyumbani. Hii ni jamii, wewe ni mmoja wa kijana wa huyu baba, na huyu dada huko kwenu ni mmoja wa dada hiyo familia. Kwa hivyo sisi huku tunaishi kwa umoja. Ndio maana tukakuja hapa rasmi akulishe keki ile ishara ya upendo kama amekukaribisha hapa katika hili boma. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tumemaliza hicho kipindi. Je, baba una la kusema kuhusu jamii?
Bwana asifiwe. Ikiwa nimesimama hapa nina furaha Kwa Mungu vile alivyotutoa. Manake katika jamii hii tumepata taabu miaka hiyo ya nyuma kabla hatujaokoka. Nikisema kidogo ushuhuda tu, tuliingia katika kisima cha uzima mwaka 2014 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi kwa ajili ya mtoto wangu Nahidi ambaye ni kizazi changu cha pili. Mtoto huyu Nahidi aliugua muda mrefu. Kusilimu tulisilimu, maganga tulienda, mahospitali tulienda, lakini huo mwaka wa 2014 siku ya Jumamosi, mimi Bimweni nilikuwa mchezaji wa ngoma ya Chechemeko na tulikuwa tunaenda kwa profesa kwa Kikwangu kumwombea radhi kama kimila, lakini siku hiyo haikuwezekana. Tulikutana mimi, Mramba wa Toya na Kasinya, tukasema tusiende kwa sababu wafasi wetu walikuwa wameenda mahali. Kawaida yangu mimi na rafiki yangu Kasinya ilikuwa nikimsindikiza kutoka kwa Mramba mpaka Chanagande second, lakini siku hiyo ya Jumamosi, amini usiamini, sikuvuka tele barabara. Nilirejea nyumbani, ilikuwa inaenda mwendo wa saa 1 usiku. Nilikuja kukuta Nahidi hapa ambaye nilikuwa nimemwacha saa 10 yuko vizuri na mamake, lakini nilikuja kuta maajabu ambayo hata mimi nilikuwa siwezi kuongea. Najua akina mama ni wakali, manake mimi mwenyewe nasema wazi, manake bibi yangu aliniwakia kwa sababu mimi napenda muungano, naacha mtoto amekufa. Alipe Jesu. Basi tulingojea huyu mtoto mpaka pumzi zikaregea. Tukashauriana na bibi yangu kwamba twende wapi? Tulipofika barabarani pale ya lami, mimi nilitamka mwenyewe, mimi Bimweni nikamwambia bibi yangu, wacha tuende tumpeleke Maluani kwa nyanyake. Lakini bibi alikataa, akasema tusiende, tuende kwa Kapeni. Nikamwambia ni sawa. Basi kimoyomoyo nilikuwa naomba, kwa sababu sitaki ile hali aanguke barabarani ili watu wamwone. Basi kuanzia saa 1 kutoka barabarani mpaka tunafika kwa Kapeni ilikuwa ni muda wa saa 2:30 usiku. Tulipofika hapo tulikuta wale wenye boma wanakula chakula, na hivi alikaa na roho ikaenda. Hata wale wenye boma walisema ni mambo gani? Nikasema hayo ndo ambayo niliyapelekea. Nashukuru mtumishi wa Mungu Salama Kisao Kapeni aliniambia, baba mdogo, tumempeleka kila mahali huyu kijana, lakini leo nakuomba ubadilike, ukakutane na Yesu aokolewe huyu kijana. Nilimwambia sawa mamangu, manake sina werevu. Nilimchukulia pikipiki Salama pamoja na Nahidi. Walianza barabarani huko, lakini vituko vya Nahidi vilikuwa ndani ya barabara mpaka yule mwendeshaji pikipiki alikataa kumpeleka Nahidi kwa bega. Ilibidi kulitoka kijana wa hapa nyumbani, Bamende, alikuwa ametoka na shughuli zake, ndiye alimbeba Nahidi mpaka kwa bega. Sisi na jamii ya kwa Kapeni tulikuwa twaenda polepole. Tulipofika kwa Mbega ilikuwa nafikiri ni muda kama saa 4 usiku au zaidi. Tulimkuta Nahidi amelala kwa kuti na amekufa. Kama unajua kufa wewe. Hata wale familia kwa Mbega walisema hapa wacha Mungu aonekane, manake hapa hakuna mtu. Tulikaa pale kwa muda. Ni mchungaji nilikuwa simjui, lakini kumbe namfahamu kwa sababu tulisoma sote Mikiriani, lakini mimi nilikuwa niko mbele. Basi mchungaji aliomba, sikuomba ile kadhonena, Kupiga kelele hata aliye kwa Kasimba anasikia. Ni kuongea tu. Yesu alifanya hivi, Yesu alitenda hivi, Yesu alivuka bahari, Yesu alifanya hivi, Yesu alifufua wafu. Mchungaji aliendea na maombi yake kama ambaye tunasimulia tu. Baada ya muda, mtoto wangu na hivi aliinuka, jasho linamwagika, akasema, "Baba, nimefufuka kwa jina la Yesu." Ndo hapo nilichukua hatua, ndugu zangu, kumgeukea Mungu. Lakini mimi Bimweni nilikuwa na shingo kubwa ngumu, nilikuwa na shingo ngumu. Hii familia yangu iliokoka mwezi wa 4, lakini Bimweni niliokoka mwezi wa 7, manake nilikuwa ninapenda maini ya muungano. Lakini mwezi wa 7 ndio niliingia, kaingia kwa Yesu. Tuliendea na Yesu vizuri, lakini nilipata changamoto pia na mimi nilipokuwa niko kwa Yesu mwaka 2001. Ndio maana hii sherehe tunaiondoa. Mwaka 2001 mwezi wa 4 tarehe 17 nilifunga mimi njia zangu zote kuanzia saa 7 usiku. Nilicheza karatasi ndani, karatasi nacheza na karatasi. Nilishika karatasi hivi kama ambaye nacheza nalo katika choo. Manake nikisema natoka ni kama ambaye njia itafunguka. Nikisema ninaingia hapo mahali hakufunguki. Nilikaa mpaka saa 12 asubuhi. Ndio nilimpigia mtoto wangu Toya akamwambia hii hali yangu ni mbaya. Nilienda hospitali, nilifika hospitali, nilipata changamoto pia kule hospitali. Nilifika emergency. Wale manasi waliniambia, una nini mzee? Kamwambia hii hali mnavyoona basi nimefunga kila pahali. Akasema, oh, umebeba mpira. Nasema sasa mpira gani? Hata kucheza mpira siwezi, wewe unasema nimebeba mpira. Hapana, nakuuliza umebeba mpira. Sema basi nifafanulie nielewe mpira ni mpira gani. Ndio aliponiambia ni ule mpira wazee ambao unashikilia hapo ule mkoba. Kawaambia mimi sina mpira. Wakasema nenda hospitali ukanunue mpira kule chemist. Ambia siwezi kwenda, nikupe pesa ukanunulia. Sema sasa niwaache wagonjwa, wewe nikuangalie wewe. Hapo ile daktari in duty aliniambia mzee, kaa hapo. Wale manasi walisema, kwa nini wewe unapitisha wagonjwa hapo unampeleka huyo mzee? Ambiwa mwache hapo. Ndio daktari, simjui jina lake, ndio ananiokoa. Aliniweka mpira, hata alifika hiyo sehemu, mkoba wangu nimeujaza, nataka niepua. Hapo ndo ilikuwa kivumbi, nilipata tabu. Kama unasikia tabu, nilipata tabu. Hapo nilibadilisha hospitali ya Kalole ya Mariakani. Niliendelea na huduma hiyo, lakini hiyo hospitali pia ndugu zangu haikunifaa. Manake miba, vijembe, sindano, pilipili mwisho. Nashukuru Mungu wa kisima cha uzima aliteremka kwa mchungaji akamwambia, mwambie mchungaji mkubwa, mtafute watu ambao ni waaminifu, wafunge siku 3 kavu. Siku ya kufungua huyu mtu ataondoka. Na vilikuwa hivyo kweli. Siku ya kufungua, ndugu yangu, ilipofika katikati, huku watu wanaomba, vitu vinakuwa vyenyewe. Ndio maana ndugu yangu, siku ya leo madaktari walishindwa, lakini Mungu wa kisima cha uzima ndiye aliniokoa mpaka leo ninakanyaga kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikimalizia ndugu zangu, ninashukuru kanisa la Kisima cha Uzima kupitia mchungaji wangu Kasena. Ninashukuru daktari wangu Emil kutoka Mariakani. Huyo mtoto huyo nilikuwa nikienda sisimami kwa foleni, ni moja kwa moja. Ninashukuru babangu mlezi wangu baba Keliza na mama Keliza. Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa Tezo, wao walikuwa wananichukulia gari kutoka Tezo Mpaka Mariakani shilingi 6,000, tatu kwenda kurudi na shilingi 6,000. Kila wakati nilikuwa nikienda Mariakani. Nikishukuru pia mtoto wangu Toya, yeye ndiye aliambiwa mengi, lakini alikuwa hataki kunigundulia, manake anajua nikimwambia baba hapa hapana. Aliambiwa kakangu, huu ugonjwa huu, pole babako ataraba tu, lakini usimwambie mwenyewe, omba tu Mungu. Lakini nashukuru babangu alinichukulia vizuri, akaniendelea vizuri, anasema ba twende tu pole pole tu, lakini nikiangalia nyuso najua hapa kuna kitu, lakini hataki kuongea. Lakini nilipopona yeye ni namba moja, aliniambia Bimweni, wacha tutakula keki siku moja. Nikamwambia asante, wacha nikakae na ndugu zangu. Nikakaa na shemegi na dadangu, kakangu na hivi kakangu ajabu, tuongee kitu alafu tutakwambia. Mino baby mweni ni nyemere ni bububu herokwa bububu natariza na riswali ni keki. Mungu wa kisima cha uzima jamani, ubarikiwe na mimi Mulungu akale nami na muvoya.
Amen.
Ndugu zangu, asanteni kwa kuza kwa siku yangu ya leo. Jamani, kitu ambacho mtaandaa kila mtu anapata honje honje. Karibu nisho mwe, mbarikiwe.
Amen. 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 Amen.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua muda kidogo kwa sababu kuna zawadi tunazitoa hapa.
Pole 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 mamangu, pole. Nimesahau mlezi wangu jamani, msamehe dadangu. Ona huyu bibi wa Bimweni, huyu alikuwa akiniambia Bimweni, manake alisema we Bimweni, hali yako ni mbaya, sasa itakuwaje? Kamwambia dadangu, kila mtu atakaye kupigia simu mwambie Bimweni ni mzima, usiseme ni mgonjwa, mimi ni mzima. Lakini huyu aliomba maombi na akanitia moyo na akanambia, Bimweni, hutakufa kwa jina la Yesu. Mungu dadangu akubariki na akuongezee miaka kwa jina.
Amen.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nikasema naita wale wa baba hali na wake zao walishane keki. Mmeyasikia hayo?
Yes.
Tulikuwa tumepangana huyu, hatukuwa tumepangana.
Ah ah.
Lakini Mungu ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia, ndio maana yake nimesema kuna zawadi tazitoa kwa watu hapa. Msije mkaja kuuliza uliza, mbona yule amepewa keki kama nani? Mmesikia ushuhuda hapa. Ndio nimesema aongee mwanzo ndio tuendelee kile kipindi chengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, naomba mnaweza kwenda kukaa sasa. Haya, Bwana Toya, kuna zawadi tutaitoa kwa mtu hapa na zile sababu ambazo baba amesema hapo.